Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu lenye kuunganisha maendeleo ya uchumi, uhifadhi wa mazingira na ustawi wa kizazi cha sasa na kijacho. Dunia ya leo inakabiliwa na changamoto kubwa za mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa mazingira na kupungua kwa rasilimali za asili. Hivyo, upandaji wa miti na mazao ya kudumu kama mikarafuu na minazi ni sehemu ya suluhisho la changamoto hizi. Miti ina mchango mkubwa katika kuhifadhi mazingira kwa kusaidia kuongeza mvua, kuzuia mmomonyoko wa ardhi, kuhifadhi vyanzo vya maji, kupunguza athari za ongezeko la joto duniani na kuimarisha hali ya hewa. Hivyo, napenda kuchukua nafasi hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa PBZ kwa kuona umuhimu huo na kuweza kuunganisha maadhimisho yake ya miaka 60 na shughuli za uhifadhi wa mazingira. Hii ni ishara ya uwajibikaji kwa jamii na uthibitisho kwamba maendeleo ya kiuchumi yanapaswa kwenda sambamba na uhifadhi wa mazingira.
Ndugu mgeni rasmi, eneo hili la kilimo ni eneo moja ambalo muhimu sana kwa mustakabali wa kilimo pamoja na maisha ya Wazanzibari. Linaonekana ni eneo dogo, lakini lina umuhimu mkubwa kwa kilimo chetu cha Zanzibar, kwa sababu hapa ndiyo sehemu ambayo taaluma ya kilimo kwa Zanzibar inapatikana, kwa sababu mbali ya kuona haya mashamba hapo juu tukipandisha ndiyo kilipo chuo chetu cha kilimo. Kwa hiyo leo ile ploti ambayo tumeianzisha itakuwa shamba darasa kwa watu ambao wanakuja Nane Nane, lakini pia itakuwa shamba darasa kwa wanafunzi wanaosoma ngazi ya cheti mpaka digirii katika chuo chetu cha kilimo. Kwa hiyo jambo lililofanyika leo ni jambo kubwa sana kwenye mustakabali wa taifa letu, kwa sababu wataalamu watakaotoka pale ndio ambao watakwenda kuendeleza kilimo katika maeneo mbalimbali ambako watapangiwa. Lakini pili, ndugu mgeni rasmi, kama unavyojua kwenye bajeti yetu ya mwaka huu tuna mpango wa kuliboresha ile eneo. Tunashukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuona na kukubalia maombi yetu ya kuwa na botanical garden. Botanical garden tutakayokuwa nayo hapa ni ya miti ya aina hii, sio ile ya maua tu peke yake. Kwa hiyo hili eneo lote tutaliboresha na ile plot itakuwa ni ndani ya eneo hilo ambalo litaboreshwa. Na faida kubwa ambayo itapatikana hapa, ule utalii wa Spice Tour utakuwa unafanyika hapa zaidi kama ulivyo sasa hivi, lakini utaenda kuboreshwa zaidi.
Pili, tuwashukuru Wizara ya Kilimo kwa shukurani za kipekee kwa ushirikiano mkubwa waliotupa katika kufanikisha zoezi hili. Ushirikiano huu unaonyesha namna taasisi za umma na sekta za fedha zinavyoweza kushirikiana katika kutekeleza ajenda ya maendeleo ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo PBZ Bank tunajivunia kuadhimisha miaka 60 kutoka kuasisiwa kwa benki hii mwaka 1966 mwezi Juni tarehe 30, ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wakati huo marehemu Mzee Abeid Amani Karume aliasisi na kuizindua rasmi benki hii. Benki imeendelea kuwa taasisi muhimu ya kifedha iliyoshiriki kikamilifu katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya fedha, kiuchumi kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Katika kuadhimisha miaka 60 tumeamua kuacha alama ya kudumu kupitia upandaji wa miti takriban 1000 kwa Unguja, na zoezi la upandaji miti litaendelea kisiwani Pemba kama ambavyo limeelezewa. Hatua hii sio tu sehemu ya maadhimisho ya miaka 60, bali ni uwekezaji wa muda mrefu katika mazingira, uchumi, ustawi wa vizazi vya sasa na vizazi vyetu vinavyokuja.
Mti una thamani kubwa zaidi ya kivuli chake. Mti ni ishara ya maisha, ukuaji, ustahimilivu wa maendeleo na maendeleo, kama ambavyo mti hupandwa leo na kuvunwa manufaa yake miaka mingi ijayo. Ndivyo ambavyo PBZ ilivyojenga miaka 60 iliyopita, na leo hii tunajivunia na kusherehekea mavuno ya PBZ iliyoanzishwa miaka 60 iliyopita.